Karibu katika MCL Matukio leo Alhamisi, Agosti 31 mwaka 2017. Ninayekuletea habari hizi mimi ni Tumaini Msowoya. Wafanyabiashara 2000 wa shughuli mbalimbali katika eneo la Ubungo Mataa wameridhia kuondoka ili kupisha ujenzi wa mradi wa barabara za juu wenye thamani ya shilingi bilioni 188. Mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo John Kayombo amesema kwamba wakandarasi wa mradi huo wapo tayari kuanza kazi na wametoa siku 3 kwa wafanyabiashara hao kujiandaa kuachia maeneo hayo.
Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo alimaarufu machinga ni kuja kuzungumza nao kiustaarabu, kuwaomba sasa wapishe kwenye eneo la mradi wa Ubungo flyover. Sasa wakandarasi wanataka kuanza kazi rasmi na taratibu zote zitakamilika. Kwa hiyo walishindwa kuanza kazi ile ngumu, kwa maana ya kwamba wamachinga walikuwa ndani ya eneo la mradi, lakini sasa tumeshazungumza nao, wamachinga wamekubali kupisha wenyewe kwa hiari yao.
Meya wa Ubungo Boniface Jacob amesema wakandarasi wa mradi huo wamechelewa kuanza kwa siku 100 kutokana na kuwepo kwa wafanyabiashara hao katika eneo la mradi huo.
Mwezi wa 5 tarehe 22 ndo mradi ulipaswa uanze kufanyika, na wenzetu ambao wakandarasi walipewa nafasi ya kufanya hiyo kazi sasa hivi wana zaidi ya siku 100 na wamechelewa. Kwa hiyo kutoka kwenye siku 980 mpaka sasa mpaka kama kwenye siku 818 kuanza mradi. Sasa mimi niliitwa kwenye vikao vya TANROADS, Wizara ya Miundombinu, upande wa manispaa pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, wakiwa wanalalamikia wamachinga kukwamisha mradi.
Mmoja wa wafanyabiashara Fabian Masatu amesema wamekubali kuondoka, lakini wameiomba halmashauri wanapowapeleka au kuwatengea maeneo mengine wasibuguziwe na watu wengine.
Mimi ninachotaka pale serikali ilipoamua kwamba wafanyabiashara wafanye biashara barabarani na watu wamekuja kutuomba na sisi tumeunga mkono masuala ya maendeleo, pale walipotuonyesha mipaka, basi asitokee mtu yoyote akaja na yeye na sera yake na mambo yake na utaratibu wake.
Wafanyabiashara wanaotumia soko la Merini wilayani HANDENI mkoani Tanga wamewataka viongozi wa halmashauri ya wilaya hiyo kutoa majibu ni eneo gani sahihi wanatakiwa kufanyia shughuli zao. Hayo yameulizwa na wafanyabiashara kwenye mkutano wa hadhara wa majumuisho ya diwani wa kata ya Chanika.
Kwa nini wananchi wa Mailini wauza mboga kule mara waondolewe waende wapi, mara waende wapi? Wewe na madiwani wako mko wapi?
Wananchi tunaomba, kama ni diwani, kama ni mwenyekiti, tunawaomba tutafutie soko lolote lile, lakini Seuta ni mbali na sisi.
Mheshimiwa Diwani, mkurugenzi wa halmashauri ya mji asipendelee kutuingiza sisi ubia wa kujenga vibanda kwenye soko la halmashauri, kwa sababu sheria za halmashauri hazitaki kutuingiza sisi ubia wafanyabiashara wadogo wadogo.
Diwani wa kata ya Chanika Abdalla Chihumpu ametoa maazimio ya baraza la madiwani.
Tumeazimia wafanyabiashara waende eneo hili, alafu wewe unakuja unakataa uwapeleke eneo ambalo viongozi wa CCM wa wilaya wakabadilisha jina, tusiite soko la machinjioni, tuite soko la Mnazini. Tutakwenda.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Handeni Kenneth Haule alipoulizwa kuhusu suala hilo amefafanua.
Swala la mkurugenzi ni swala la kisheria, ni swala la baraza la madiwani, ni swala la uongozi wa serikali linalijua hilo. Kwa hiyo baada ya muda fulani tumeshaanza maandalizi ya SEUTA kupata eneo ambalo wao wanaweza wakakaa.
Mgogoro huo umechukua muda mrefu kutokana na kila kiongozi kutoa majibu yake, hali ambayo imesababisha kuwepo kwa makundi ambayo yanaangalia manufaa yao binafsi kupitia mzozo huo. Uongozi wa serikali wilayani Mbeya umesema utaendelea kutoa ushirikiano wa dhati kwa mashirika ya kiraia katika kufanya kazi mbalimbali kwa jamii. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Mbeya Paul Ntika wakati anazindua mradi wa uwezeshaji wa wananchi wa jiji la Mbeya katika ufuatiliaji na usimamizi wa rasilimali za umma kupitia sekta ya elimu ambayo unatekelezwa na shirika la kiraia la Child Support Tanzania CST kwa ufadhili wa taasisi ya The Foundation for Civil Society.
Kama serikali sisi tutaendelea kushirikiana nao na tutawaunga mkono, kwa maana jitihada ambazo tumeshaziona zinaleta tija katika mkoa wetu wa Mbeya. Na jamii bado tunaihamasisha kwamba iwe tayari kwa maana ya kuwapeleka watoto wao wenye shida kama hiyo, lakini pia na wao kwenye maelekezo ambayo yapo kwa mradi huu ikiwa ni pamoja na kushiriki katika shughuli za kuleta maendeleo katika kata zao ambazo tunaanza na kata 6 hizi.
Na katika michezo na burudani, kituo cha kulea na kukuza vipaji vya soka kwa vijana manispaa ya Morogoro, Moro Youth and Women Soccer Development Center, imelalamikia klabu ya Simba huku ikitishia kukifunga kituo hicho kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kuwa ikiendesha kihasara. Moja ya sababu hizo ni pamoja na klabu ya Simba kulalamikiwa kwa kushindwa kufuata njia sahihi ya kuwasajili wachezaji wa kituo hicho zilizolalamikiwa na mratibu wa kituo Rajabu Kindagule.
Tumekubaliana na Simba kwamba huyu mchezaji akiuzwa sisi tupate 15%, wao wamtawale kwa 85%. Ndio tulivyokubaliana kwenye wakati anatoka Mtibwa kwenda Simba. Lakini cha ajabu ni kwamba mpaka sasa hivi mwaka mchezaji kichwa na miaka miwili Simba mkataba, na tunao sisi wa kukaa Simba nani kukaa Simba miaka miwili, lakini mwaka unapita sasa hivi bado hatujawekeana mkataba wowote.
Naye kocha wa soka amesema kituo hicho kina manufaa makubwa kwa mchango wa soka Tanzania.
Kwa hiyo bado kutatuathiri sana katika kuendeleza na kukuza vipaji vya hawa vijana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu masuala haya yaende yaishe ili kusudi tuweze kuendelea na kukiendeleza kipaji hiki.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kupata habari hizi kwa undani, tafadhali wahi nakala ya magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen hapo kesho. Tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii nayo itaendelea kukupatia habari kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi, bila kusahau kubonyeza kitufe cha kusubscribe chini ya video hii. Asante na kwaheri.